Yes, kuna vitu haijanifurahisha. Unaweza fanya kama jokes, but you must respect Kenyan flag. Niliona pale Nyayo Stadium wale ma-Gen Z ambao wengine wametoka kwa nchi jirani na wengine wako tu hapa kando, tunawaonanga kila siku na tumewa accommodate. But wakati mnachukua Kenyan flag mnaweka chini, mnakanyaga, mnajipanguza nayo mahali kujionyesha, yani ati ni kitu chafu. That's disrespecting our national flag ambayo ina represent our national unity. The peace we enjoy today, hiyo flag ina represent. Na tutawaelimisha, mtajua black inamaanisha nini, green inamaanisha nini, red inamaanisha ile damu tulimwaga kupigania uhuru wetu, white inamaanisha nini. So wakati mna disrespect hiyo Kenyan flag, you are disrespecting us the people of Kenya, ambao tumewaruhusu mmecheza na sisi game vizuri, mmechezea game kwa uwanja na kwa heshima bila hata kuulizwa. Mbona mfanye vitendo kama hivyo? Leo hii hatuwezi chukua flag ya nchi yenu tuifanyie hiyo madharau. Hapana, hiyo flag iko na maana na lazima iheshimiwe. Flag ya nchi yoyote iko na maana, lazima iheshimiwe. So Kenyan flag must be respected. Our Kenyan Gen Zs, nimeona mmenyamaza, ili jambo lizungumzia, ambia vijana waache madharau ndogo ndogo. Tunawaheshimu, tunawapenda na tumewapatia uhuru wa kufanya biashara Kenya, kuishi Kenya, na pia wengine wamekuja tu na wana enjoy freedom, all freedom. Actually Kenya is the only country in Africa mahali utaingia ufanye vile unataka, uishi vile unataka bila kusumbuliwa, bila kuwa harassed, na utafanya biashara yako. Naona vijana wetu wa Burundi wameona opportunity ya kuuza chai na kuhoki makofia na vitu zingine ndogo ndogo, wame take it. Na hatujawaambia ati watokeni sasa, hii ni ya hoka. Niona TZ walipitisha sheria ya kufukuza hawkers na wao wachuuzi.